Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOTV. Maria Sarungi huyu ni mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania. Maria Sarungi amependekeza jina la Mafwele liongezwe katika moja ya mashahidi wa Tundu Antipas Lissu. Nataka nisome kile ambacho ameandika Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter na nukuu, kama ile orodha ya mashahidi bado haijakabidhiwa, naomba Tundu Antipas Lissu ukumbushwe asimsahau Mafwele, yaani huyu ahojiwe mengi, maana ndio anahusika kwa maushafu mengi, ametajwa na familia na survivors wa utekaji, utesaji, ukamataji holela. Alafu niliambiwa ni mzee wa kanisa. Kanisa lipi? Anyway, asikosekane kwenye orodha ya mashahidi. Hashtag tutaelewana tu. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania Maria Sarungi katika mtandao wa Twitter. Tunafahamu siku ya hapo jana Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu aliwataja mashahidi wake watatu, lakini pia bado hajawakusanya, hajakabidhi kwa ajili ya mashtaka katika mahakama kuu. Alikuwa anapendekeza liongezwe jina la Mafwele kwa mujibu wa Maria Sarungi. Jina langu ndio KTV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nami katika ulimwengu wa siasa. Jina la Mafwele, kama unafuatilia sana mitandao ya kijamii, basi mara nyingi sana Sativa amekuwa akimtaja sana Mafwele kwamba alihusika katika jambo la utekaji pindi alipotekwa Sativa. Tunafahamu Sativa alipigwa risasi pindi alipotekwa, lakini bahati nzuri aliweza kupona. Jina langu ndio KTV, tafadhali subscribe, turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami katika ulimwengu wa siasa. Bye bye, tuone wakati ujao katika ulimwengu wa siasa.